Mwishoni mwa mwaka 2024, soko la nyumba katika miji ya daraja la kwanza nchini China lilishuhudia ongezeko la mwaka baada ya mwaka la mauzo ya nyumba mpya. Mwelekeo huu umeendelea mwanzoni mwa mwaka 2025, ukidhihirisha kuimarika kwa imani katika sekta ya nyumba na matarajio chanya kuhusu sera za serikali. Maelezo zaidi ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Zaidi ya hayo, shughuli za ununuzi zimeendelea kuongezeka tangu mwanzoni mwa mwaka 2025, ikionyesha mwelekeo mzuri kutokana na sera za serikali. Katika wilaya ya Dongxing ya Beijing, ofisi ya mauzo ya mali isiyohamishika ilikuwa ikikaribisha wateja wengi licha ya kuwa ni siku za kazi na likizo ya sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina. Soko la nyumba za pili pia limekuwa likifanyiwa vizuri katika miji mikubwa. Katika wiki 3 za kwanza ya mwezi Januari, mauzo jumla ya Beijing yalifikia 11,704, na bei ya wastani kwa kila mita ya mraba jijini Guangzhou pia ilionyesha kuendelea kupanda hadi zaidi ya yuan 33,000, sawa na takriban dola za Marekani 4,560. Wakala wengi wa mali isiyohamishika pia wameripoti ongezeko la mauzo kwa ujumla. Kwa mujibu wa watu wa ndani, ongezeko la mauzo ya mali isiyohamishika katika miji mikuu limeongeza umaarufu na udhabiti wa soko na kuashiria mwelekeo mzuri wa kurejea kwa soko la kimataifa.
那么展望今年第一季度的话，那 么传统小农村的这个季节将会到来。
Mauzo ya kila mwezi ya nyumba mpya na za pili yanaendelea kuongezeka zaidi ya asilimia 10.
那么 大概有两波需求，一波呢 是节后这个 返城的这个人。
Ingawa sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina iko karibu, bado kuna wateja wengi.